Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Nimezipokea kwa mshtuko na nilikuwa nyumbani jana. Lakini kama unavyojua sina cha kusema kiukweli, na sina ya kueleza, manake kama unavyojua mengi yameelezwa, kila mtu anamzungumzia marehemu bosi wetu kwa namna yake ya kipekee alivyoweza kumgusa, na amegusa maisha ya watu wengi, amekuwa mfano kwa watu wengi. Kila mtu hapa akianza kuelezea alimsaidia sehemu gani, nafikiri hatutamaliza. Kila mtu anamjua kwa namna yake na the way alivyomgusa. Inawezekana asikuguse direct, lakini anataka kwa kugusa kwa kupitia mtu fulani. Kuna watu alivumbua vipaji vyao, leo hii wanasaidia familia zao, ina maana hata hizo familia nazo alizigusa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo naweza kusema ni kwamba mimi tangia nimeingia kwenye tasnia hii ya burudani na tulivyoweza kufahamiana na mengi ambayo naweza kusema nimejivunia, na yani sijui nielezeje, na ndio maana kama unakumbuka siku za nyuma wakati ilivyoanza ile harambee ya kuchangisha matibabu yake, kuna kauli moja nilikuwa nimeandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram nikasema kwamba tusisubirie kuwasifia watu wakiwa wamekufa. Maendeleo bwana, yani tujaribu kuongelea mazuri watu wakiwa hai, lakini bado haiwezi hiyo kuondoa kwamba mtu akifa asiongelewe mazuri. Obvious mazuri yake yataongelewa, imekuwa ni kama utamaduni, lakini kiukweli inauma sana na naumia kwa kuzingatia, najaribu kuangalia na kufikiria Mwenyezi Mungu ni fundi, unajua yeye ndo mwenye siri ya kila kitu, kwa sababu ukiangalia wengine tuna fight uweze kuishi, lakini wengine pia wana fight, lakini siku zimefika. Kwa hiyo ni mitihani sana, na manake nakumbuka siku moja wakati naenda kufanyiwa mimi operation yangu hii ya pili ya Ujerumani, nilikuwa naogopa sana, nikawa na mawazo nafikiria nasema sasa itakuwaje, yani operation back to back, alafu operation kubwa, nilikuwa na mawazo nafikiria itakuwaje, lakini meneja wangu Seven akaniambia, Ommy, imagine bora wewe umepata option saizi unaenda kufanyiwa operation nyingine, lakini hauko mahututi. Imagine hivi tunavyoongea tangia miezi miwili imepita, Ruge yuko ICU, hajui hata kama atatoka lini na nini. Kwa hiyo mimi naamini Mungu ana sababu zake, wewe nenda tu kafanye na nini. So yale maneno yalinipa moyo na nikawa pia nafikiria, unaona. Kwa hiyo naweza kusema ni mtihani mkubwa sana, ni mtihani mkubwa sana, lakini tunaiombea familia na ndugu, jamaa, marafiki, watu wa karibu. Naweza kusema marehemu alikuwa karibu na kila mtu, lakini tunajua kuna familia hapo katikati na nini. Kiukweli Mwenyezi Mungu mwenyewe inshallah atamweka mahala alipomwandalia, na imani katika mitihani hii tuliopewa mojawapo ya kifo, Mwenyezi Mungu pia alitupa uwezo wa kusahau, lakini mazuri yake tutayaishi, ila maumivu najua yataisha. Kwa hiyo cha msingi ni kuendelea tu kumwomba Mungu na kuiombea familia yake na watu wake wa karibu. Nafikiri hayo ndo naweza kusema.
Labda Ommy, kwa watu wengi wamekuwa wanamjua Ruge Mutahaba kwenye kazi sana.
Yeah.
Tunatamani ushare na sisi maisha yake nje ya kazi, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kama navyoweza kusema, unajua Ruge alikuwa serious sana kwenye mambo ya kazi.
hususan kazi. Alafu ni mtu ambaye anaweza kukwambia yani hapo hapo kama umeharibu. Alafu ilifikia time we mwenyewe unajiandaa, labda kama mfano show zetu kwa tunafanya Fiesta, mara nyingi alikuwa ndo kwenye production, alikuwa asimami kama boss, alikuwa anasimama kuhakikisha, sababu kitu alichokuwa anakipenda zaidi katika maisha yake ni muziki. Kwa hiyo alikuwa anahakikisha kila kitu kiweze kwenda perfect. Atataka uende, na alikuwa anapenda umshirikishe stejini, unataka ufanye nini, una mawazo gani, intro yako unataka ufanyaje na nini. Kwa hiyo ikienda labda ukumshirikisha alafu ukaja ukafanya show mbaya, yani sisi wasanii, akwambie msanii yoyote hapa ambaye ameweza kufanya kazi na yeye, ilikuwa unaweza ukajisikia bora usemwe na mashabiki umefanya show mbaya kuliko akikusema Ruge. Yani roho itakuuma, da bana bosi bwana hakulizika kabisa nilichokuwa nimekifanya. Kwa hiyo kwenye kazi alikuwa very serious, lakini nje ya kazi mtakaa naye, mfano kama zile mkisafiri hotelini, sometimes mkapata bahati tunasafiri labda gari moja ile kutoka mkoa mpaka mkoa, mtapiga story utani na nini, atacheka atafanyaje. Unajua kama mimi mtu wa jokes, nakumbuka siku moja tulikuwa tunatoka Tabora tunaenda Singida, kwa mara ya kwanza nilimchekesha akacheka mpaka machozi akatoka. Ndio nani alicheka sana, mimi sikuwahi kumuona amecheka to the maximum, kwamba unajua ile mtu akicheka mpaka machozi kutoka. Yaani mimi mwenyewe sasa leo kweli nimemfurahisha boss, unajua. Kwa hiyo ni kitu cha faraja sana sana ambacho naweza kujivunia. Mwanzo pembeni na maisha ya kazi alikuwa ni mtu aina gani?
Ruge amelala, lakini tunaamini kiroho anatusikia. Ungetamani kumwambia nini asikie?
Kama kweli manake siri ya wanaotangulia anaijua Mwenyezi Mungu, lakini kama ni kweli wanatusikia, basi yeye nafikiri cha kumwambia, nafikiri anaona upendo na watu jinsi wanavyoumia kwa sababu yake. Binadamu hatujakamilika, umeelewa bwana. Kila binadamu ana mapungufu yake, lakini mi naamini sasa hivi na sisi kwa imani mfano ya dini yangu, wanasema marehemu asemwi vibaya. Kwa hiyo kwenye mitandao unakuta mambo mengi yanaendelea na nini, lakini watu wajaribu kufikiria kwamba kuna familia, kuna watoto, kuna watu wanaumia, umeelewa? Kwa hiyo tusitumie vibaya pia mitandao kwa ajili ya likes tu na comments na nini. Tujaribu kufikiria familia, lakini na yeye mwenyewe kama anatuona na anatusikia, basi anajua kabisa kwamba wapo vijana wangu wananipenda kwa dhati, umeelewa? Na amefanya mengi mazuri, umeelewa? Siku zote ukweli usemwe ni kwamba industry ya Tanzania, umeelewa? Watu wa leo hii hapa, nakumbuka nitakupa tu mfano mdogo. Zamani ilikuwa mtu ukifanya video unawaza Salama Jabiri atakutoa wapi makosa, uwaze mashabiki, yani unamuwaza Salama, lakini kwa sababu Salama alitengeneza kitu ambacho kikafanya watu kuogopa Salama kukucriticize, inabidi utengeneze video nzuri. Sasa ilikuwa na hivyo na kwa Ruge, ilikuwa inafanya msanii anaweza akakucriticize, ukatuma nyimbo kwenye group ya wasanii na yeye yuko, akakujibu hapo hapo mbele ya wasanii wenzao, bwana du, hiyo nyimbo mbaya. Afu imagine ushashoot video na ndo unataka kuitoa, umetuma link ya YouTube, watu waangalie, afu anakuambia da, umefeli bwana, hiyo nyimbo mbaya. So unajaribu kuangalia gharama ni, lakini angalii gharama, anaangalia career yako. Umeelewa? Kwa hiyo watu wengi sana, kuna mengine hapa ni yalikuwa ni mambo personal ambayo ametusaidia. Maanake kuna mengine tunaweza kumsifu kwenye public, lakini kuna mengine pia vitu personal ambavyo ulikuwa unamfuata pembeni, bana bosi na ABCD unanisaidia vipi? Anaweza asikusaidie kifedha, lakini akakusaidia kimawazo au jinsi gani utatatua. Asanteni sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.